إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Amma ba'd. Awali ya kwanza, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayuha al-ikhwa al-karim, kwamba muda tuliokuwa tukihimiza nadhani takriban zimebakia dakika zisizopungua 2 ama 3, lakini pia ningelipenda kuwahimiza ndugu zanguni waliokuwa mbali hawajafika, bimaana wajitahidi kuwahi ili tupate sala ya jamaa wote kwa pamoja, kwa sababu kusali sala ya jamaa kwa pamoja, na hiyo ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan ilikuwa ikipatikana viwanjani kama hivi. Kwa hiyo tuwahimize wale wanaokuja, tukumbuke kuja na mikeka yetu. Lengo na makusudio tunasalia viwanjani kwamba hatuna vya kukalia, isipokuwa hivyo tutakavyokuja navyo ndivyo tutakavyotumia kuvikalia. Kwa hiyo niwahimize wale wanaokuja tuje na mikeka yetu, lengo na makusudio tuitandike, tuikalie sisi wenyewe, na kisha baada ya swala tutarudi nayo. Lakini pia niwakumbushe, wakati tunaiendea ibada ya Eid Fitri, kuna ibada nyingine ambayo nayo ni zakatul fitri. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawajatoa zakatul fitri wamuone naibu imamu yule pale Sheikh Muhammad yuko pale amekaa getini na kiti chake pale. Kwa hiyo tumuone pale na tumkabidhi yeye. Kula alokuja na zakatul fitri yake, basi atamuona Sheikh Muhammad yule pale, kisha atamkabidhi.
Kwa hiyo kama mikeka ipo pia nyumbani, tunaomba iletwe ili watu waweze kuitumia katika kuikalia, ili lengo na makusudio ya kanzu zetu zisichafuke baada ya swala, ziendelee kuwa safi ili tuendelee kufurahia. Kwa hiyo niwahimize ndugu zangu ni kuwahi, lengo na makusudio tupate jamaa ya pamoja, tupate jamaa ya pamoja, na hilo ndio lengo la kuhimiza watu tuwahi ili tupate jamaa ya pamoja. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi, lakini sambamba na hilo tukiwa tumeambatana na zaka zetu ambazo ni zakatul fitri. Lengo na makusudio tutakapofurahi sisi siku ya leo, tutakapoenjoy kwa kufurahika siku ya leo, basi na ndugu zetu hawa nao wakafurahi pia, wakafurahi pia wale ambao wanastahili kuzipewa hizo zakatul fitri, nao wakafurahike kwa kufurahi kama sisi tutakavyofurahi katika siku ya leo, na wao wakapate kufurahi. Wapo miskini, wapo mayatima, wapo mafukara, hawa wote wanastahili mtakavyovitoa nyie. Na hiyo ndiyo ibada ambayo ameamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuifanya kuwa kama vile imefaradhishwa, yaani kwa kuitekeleza iwe ni kama mfumo wa fardhi, maana ni lazima kula muslimin wa muslimatin, kula muislamu wa kike na kula muislamu wa kiume aweze kuchukua zakatul fitri. Lengo na makusudio, ndugu zetu wale miskini, mafukara, mayatima waweze kuenjoy kama sisi tutakavyoenjoy siku ya leo, kwa kufurahika na familia zetu, kwa kufurahi na ndugu zetu, na wao wakafurahi na familia zao watakapovipata vile ambavyo sisi tutakavyokuwa tumevitoa, na wao wakapate kufurahi pia. Hili ndio lengo. Kwa hiyo tuzitoe, tukutane na Sheikh Muhammad yuko pale, imamu msaidizi, muweze kumkabidhi. Ima ni mchele umeleta, basi kutana na Sheikh Muhammad. Ima ni sahani umepiga, basi kutana na Sheikh Muhammad utamkabidhi. Na wale watakaotoa baada ya sala, hiyo itakuwa ni sunna, ni sadaka kama sadaka zingine tu, ndugu zangu. Zakatul fitri inatolewa kabla ya swala ya Eid. Swala ya Eid ikiswalika tena, hiyo ni sadaka kama sadaka zingine. Sheikh Muhammad yuko pale, wale wanakuja na zaka zao, basi tutamwona Sheikh Muhammad yuko pale, kisha baada ya hapo tutamkabidhi. Lakini huku tukiendelea kuwahimiza ndugu zetu waliokuwa mbali, tujitahidi kuwahi, kwa sababu muda nao umetupa mkono, muda tuliobaki nao ni mchache. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi, lengo na makusudio tupate jamaa kwa pamoja. Ndugu zangu, kupata jamaa kwa pamoja ni aula zaidi, ni mbali aula, ni bora zaidi. Tukipata sala ya jamaa kwa pamoja itakuwa ni aula zaidi. Lakini pia sambamba na kutosahau kwamba sala hii tutakayoisali katika viwanja hivi itakuwa iko online kabisa, inarushwa live, na hutuba zitakazosomwa hapa zitakuwa ziko live kwa channel ambayo itakayokuwa inasoma Dr. Zumbe Tekero. Kwa hiyo tutakuwa tuko online, kwa hivi sasa tuko online na maudhui yote yanaendelea hapa yanaonekana yako live. Kwa hiyo na baada ya swala hutuba zote hizo zitarushwa, zitakuwa ziko online. Wale watakaokuwa wanafuatilia channel yetu basi iko online. Kwa hiyo tutafuatilia maudhui ya hutuba na mengine mengi ambayo yatakayokuwa yanajiri kwenye channel hiyo ambayo ni channel ya Kiislamu kabisa inayohusiana na mambo ya Kiislamu. Kwa hiyo tutakuwa tuko live mubashara katika sala yetu ya Eid, lakini pia na baada ya sala ya Eid video zitarushwa za hutuba. Wale watakaopenda kwenda kuzitizama watakwenda kuzitizama kwa chaneli yetu ambayo ni Dr. Zumbe Tekero. Kwa hiyo tuko online. Kwa hiyo tuwahimize ndugu zetu wale waliokuwa mbali, muda tuliobaki nao ni mchache, tujitahidi kuwahi, kwa sababu nimetoa mpaka na dakika za ofa sasa zimefika na 46. Kwa hiyo itakapofika na 50 sasa itabidi sasa tusimame kwa ajili ya lengo la kuswali ibada ya Eid Fitri. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi, lakini tukumbuke kuja na mikeka, kwa sababu mikeka tuliokuwa nayo kukalia ni michache mno. Kwa hiyo tutakapokuja na mikeka yetu, hiyo ndio itakayotusaidia sisi kukaa. Mashehe tunyamaze kidogo, lakini tupange safu zetu pia, tupange safu zetu zinyooke. Kwa hiyo tuje na mikeka yetu, lengo la makusudio tupate vikaliwa, lakini pia wale wenye usafiri wao parking ipo kabisa, kubwa kabisa. Kwa hiyo utakapokuja na gari lako utapaki, utakapokuja na bodaboda yako utapaki. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi ndugu zangu, tupate jamaa wote kwa pamoja. Hii ndio itakayokuwa inapendeza sana. Tumebakiwa na dakika 4, hatutaongeza.
Zaidi hapo, zaidi kitakachofuata ni kusimama kwa lengo la kusali ibada ya Eid Fitri. Kwa hiyo wale ambao hawajatoa zakatul fitri tunawahimiza kabisa, akina mama huko ndani, wale ambao mtakuja na zakatul fitri tokeni nje. Sheikh Muhammad yuko hapa nje, yuko nje kabisa hapo karibu na mlango wenu. Kwa hiyo muoneni Sheikh Muhammad, mpeni hapo, na wale akina baba mnaokuja mkutane na Sheikh Muhammad yule pale. Lengo na makusudio tuzikusanye, na uzuri toka mwaka jana, tuwaambie Waislamu, toka mwaka jana tumelionelea hili kwamba zile sadaka zenu ziwe zinakusanywa hapo hapa msikitini, lengo na makusudio ili tuweze kuwagawa wale ambao wanastahili kupewa, kwa sababu wewe na mimi tunaweza tukafikiria kwamba
mimi hapa nampelekea fulani, lakini pia yuko mtu mwingine naye kafikiria hivyo hivyo, anampelekea fulani, na mtu anapopewa yeye hakatai, yeye hakatai, anapokea. Kwa sasa inawezekana tukawafikishia wachache baada ya kuwafikishia wengi. Kwa hiyo hili tukalionelea toka mwaka jana, tuzikusanye hapa hapa msikitini, kisha tuwaite wale ambao wanastahili kupewa, tuwagawie, huenda watakuwa wamepata wengi kuliko tutakaposema sasa kila mmoja atoe amkabidhi mtu wake, kweli itakuwa inapendeza, lakini sasa inawezekana tukawa tunampelekea mtu mmoja au watu wawili kwa kutojua kwamba amepewa au hajapewa. Na wewe hauwezi ukawa unatoa sadaka ukawa unamuuliza hivi umepata, huwezi ukawa unamuuliza hivi. Kwa hiyo lazima wewe utakapofika pale wewe ni kuzama mfukoni na kumkabidhi. Sasa inawezekana mkamkabidhi mtu mmoja watu wengi. Kwa hiyo tukalionelea hilo tulikusanye ili lengo na makusudio
sisi tuwe tunawaita wale ambao wanastahili kupewa na kuwagawia.
Tutakapokusanya kama hivi, kama ni mchele basi tutawaita mtapatikana, tutawagawia. Kama ni samaki pia tutawagawia, ili lengo na makusudio, kama kununua mafuta watanunua mafuta, kama kununua mboga watanunua, kama kununua mkaa watanunua. Lengo na makusudio tufurahishe wote kwa pamoja, na hilo ndio lengo. Alhamdulillah, mwaka jana hilo limefanyika na mwaka huu tena tutaendelea hivyo hivyo. Tutakapomaliza sala ya Eid tutawaita wale ambao wanastahili kupewa, tutawakabidhi. Alhamdulillah, na hilo ndio lengo. Lengo husika na kwamba tukusanye pesa,
Tunataka tunazikusanya, alafu tunawapa wale ambao
wanastahili kupewa. Tuko pamoja eh?
Kwa hiyo tunawahi huku tukiwa tunaendelea na miradi kuhamasishana, muda tuliokuwa nao umeisha kwa kweli. Kwa hiyo kilichobaki, qumu ila salatikum yarhamkumullah. Tusimame kwa ajili ya kuswali inshallah. Ongoze.
Naam.
Tukumbuke kuziweka nia zetu sehemu iliyokuwa sawasawa tuweze kuipata ibada ya Eid al-Fitr.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
أكبر.
الله
أكبر.
الله
أكبر.
الله
أكبر.
الله
أكبر.
الله
أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Inshallah tukae tutulizane, lakini tunyamaze ili tuweze kusikiliza inshallah.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sahibi alwajhi al-anwar wa jabin al-azhar sayyidina wa maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, awali yote ningependa kuihimiza nafsi yangu ikiwa sambamba na kuihimiza nafsi zenu kushikamana suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wote waliomsikia wamefaulu, hawakupachikwa jina hili bure bure, ila isipokuwa walikuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu wa ardhi. Hivyo basi na wewe, ikiwa tunataka kuipata certificate ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo malaika wakiona neno lao kubwa hasa kukuambia wewe useme udkhuluha bisalami aminin. Ni suala zima la uchamungu, ndugu zangu katika Kiislamu. Lakini jambo la pili ni kuzielekeza sifa na amani ziruke moja kwa moja zimwendee mtukufu wa daraja
Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tuko katika siku ya